Tuombe sasa kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya wakati huu tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno. Roho Mtakatifu ukatufundishe, ukatujulishe katika mambo mengi ambayo Mungu sisi hatuyajui. Lakini siku iliyo maalum sana, siku kukumbuka kufufuka kwako Bwana Yesu, bila shaka lipo neno, lipo jambo ambalo Mungu utakwenda kutujulisha likapate kuwa faida kwetu sisi na vizazi vyetu, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku hii iliyo maalum sana, siku ya sikukuu ya Pasaka, ni chini ya kichwa kisemacho hayupo hapa amefufuka. Hayupo hapa amefufuka. Baada ya Wayahudi kumkamata Yesu, wakamtesa na kumsulubisha, baadaye akawa ameitoa roho yake, na baada ya kuwa amekufa namna hiyo akazikwa siku ile ya Ijumaa, siku ya kwanza. Siku ya pili hali ilionekana ni kama kuna utulivu fulani, lakini ukweli ni kwamba bado kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kujadiliwa, hasa kufuatia mambo yale yaliyokuwa yamejitokeza wakati Yesu alipokuwa ameitoa roho yake. Kama yanavyo maandiko, jinsi ambavyo kulikuwa na kiza tangu saa 6 mpaka saa 9, nchi ilitetemeka, miamba ilipasuka, makaburi yalifunuka, miili yao waliokuwa watakatifu ilitoka ndani ya makaburi, na watu hao wakaenda kuonekana mjini walipoingia mji mtakatifu. Na siku ile iliyofuatia kukawa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea namna hiyo yakizungumzwa juu ya kufa kwake Yesu. Pamoja na yote yaliyotokea, tunaona jinsi ambavyo hawa wakuu wa makuhani waliendelea kuweka vikao, ni jinsi gani ya kudhibiti Yesu ambaye alisema hapo mwanzo kabla kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka. Wao wakaanza kuweka vikao na kuanza kudhibiti kwa kadiri wawezavyo kwamba huyu Yesu ambaye alisema kwamba atafufuka asifufuke kabisa. Na katika Biblia tunaona jinsi ambavyo vikao vilivyofanyika, mambo yaliyofanyika katika kaburi la Yesu kuhakikisha kwamba huyo Yesu hatafufuka kama alivyosema. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari ule wa 62 mpaka mstari wa 66 tunaona hapo juhudi zilizofanyika kwa makusudi ili kuzuia Yesu asifufuke kama alivyosema. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato. Wakakusanyika. Walikusanyika kwa ajili gani? Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa kali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Sasa udanganyifu wa kwanza sijui ulikuwa ni upi? Wanasema wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akamwambia, mnao askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Kwa hiyo kulikuwa na vikao ambavyo vilikuwa vimekaa kuangalia ni jinsi gani Yesu ambaye alisema kabla hajafa ya kwamba atafufuka siku ya tatu. Na hapa tunaona wakuu wa makuhani wamemfuata Pilato, wakawaendea wenye mamlaka kwamba tunahitaji ulinzi. Wakasema basi walinzi wapo wengi tu, nyinyi lindeni kadiri muwezavyo, muhakikishe kwamba kuna usalama, mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Huu ulikuwa ni mpango wa kujaribu kuzuia kwamba yale ambayo Yesu aliyasema hayatatimia. Maana yeye alisema kwamba imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Alisema imempasa, ilikuwa ni lazima. Kama ilikuwa ni lazima mwana wa Adamu kutiwa katika mikono wenye dhambi, ilikuwa ni lazima Yesu kusulubiwa. Na tunaona hayo yote yametokea. Amekamatwa na wenye dhambi, wamemsulubisha, wamemtesa, amekufa, amezikwa kama alivyosema kwamba ilikuwa ni lazima. Basi tujue pia kwamba ilikuwa ni lazima Yesu afufuke. Ilikuwa ni lazima Yesu afufuke, na kwamba kusingalikuwa na chochote kile ambacho kingeweza kuzuia, kwa sababu maneno hayo aliyazungumza Yesu mwenyewe. Na Yesu anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yake hayatapita kamwe. Marko sura ile ya 13 mstari wa 31. Marko, kitabu kile cha Marko sura ya 13 na mstari ule wa 31. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maneno haya tuyachukulie kwa uzito unaostahili. Yesu anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno anayoyazungumza Yesu, maneno aliyoyazungumza Yesu hayatapita. Maana yake ni kwamba lazima maneno hayo yatatimia, ni swala la muda. Amen. Lazima maneno yake hayo yatatimia. Hakuna kitu kinachoweza kuzuia maneno aliyozungumza Yesu yasitimie, kwa sababu anayazungumza kwa mamlaka itokayo juu. Anazungumza kama mwana wa Mungu. Yeye aliye sawa na Mungu ni Mungu. Na Biblia inasema kwamba je, Mungu anaweza kusema uongo? Yeye ni mwanadamu aseme uongo? Yeye ni mtu. Maneno yake lazima yatimie. Kwa hiyo katika jumla ya maneno mengi ambayo Yesu ameyazungumza, ilikuwa ni pamoja na hili kwamba atakamatwa, atateswa, atasulubiwa, atakufa, siku ya tatu atafufuka. Na kwa nini Yesu alikuwa anazungumza kwa mamlaka? Kama tujuavyo kwamba jambo hili liliweza kufanyika ili ukombozi wa mwanadamu uweze kupatikana. Ilikuwa ni mpango wa Mungu wa kuwakomboa wanadamu, si jambo ambalo lilikuwa limetokea kwa bahati mbaya, kwamba Yesu alikamatwa kwa bahati mbaya, kwamba Yesu aliteswa kwa bahati mbaya, alisulubiwa kwa bahati mbaya, alikufa kwa bahati mbaya. La hasha. Lakini ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa na Mungu ili ukombozi wetu uweze kupatikana. Amen. Ndio maana Yesu anasema ni lazima kila jambo ambalo lilikuwa limepangwa, limetamkwa, lazima jambo hilo au neno hilo litimie, kwa sababu halikutokana na mwanadamu, halikutokana na maadui, halikutokana na shetani, lakini ni mpango wa Mungu mwenyewe. Ndio maana Yesu mahali pengine akaongea akasema, mimi ninautoa uhai wangu mimi mwenyewe. Ninao uwezo wa kutoa uhai wangu kwa ajili ya wanadamu nikafa, na tena nina uwezo tena wa kuutwaa huo uhai wangu, yani akafufuka katika wafu. Alisema nautoa mwenyewe, hakuna mundoleaye, wala sio shetani, wala sio mwanadamu. Aliutoa uhai huo yeye mwenyewe. Yohana sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 18. Kitabu cha Yohana Sura ile ya 10 mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 18. Ndipo saa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye. Lishike neno hilo vizuri sana. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Angalia mstari hiyo. Biblia inasema kwamba ninao uweza, sio uwezo. Uwezo unakuwa kwa viumbe kama mimi na viumbe vingine vina uwezo. Uwezo ni sehemu ndogo sana ambayo Mungu ametoa katika uwezo wake na kutupatia sisi viumbe uwezo mdogo wa kufanya mambo fulani yatakayotuwezesha kuishi. Amen. Lakini Mungu yeye ana uweza. Na Yesu hapa anasema kwamba ninao uweza, sio uwezo. Ni maneno mawili tofauti, uwezo na uweza. Anasema ninao uweza wa kuutoa uhai wangu. Huo ni uwezo wa Mungu ambao wanadamu hatuna, wala viumbe vyake hatuna. Ni uwezo wa Mungu. Kwa hiyo anaeleza hapa jinsi ambavyo anao uweza wa kutoa uhai wake, na tena anao uweza wa kuutwaa tena. Na ndicho kilichotokea hapo, kwamba Yesu aliposulubiwa akafa, akazikwa, kwa uweza wake mwenyewe aliutoa uhai wake kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili ya ulimwengu, ili tupate ukombozi. Kwa uweza wake tena yeye mwenyewe akautwaa tena uhai wake, akafufuka. Sasa unaweza kuona katika mazingira kama haya jinsi ambavyo wakuu wa makuhani, wazee wa Kiyahudi, Pilato yeye naye, askari hao ambao walikuwa wameketi wakapanga mipango hiyo. Hawa watu walikuwa hawajui kwamba wanachofanya wanataka kujaribu kushindana na uweza wake Mungu, kitu ambacho wasingeweza kufanikiwa hata wakati mmoja. Sasa ikawa imefika siku ya tatu alfajiri, Mathayo sura ya 28. Habari inazungumzwa katika sura yote ya Mathayo, sura ile ya 28 katika kitabu cha Mathayo. Yanapokuwa sasa tunapata habari ya siku hiyo ya tatu ambayo Bwana Yesu alifufuka. Tuanze na mstari ule wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Hebu angalia hapa, hawa watu wanawake hao wawili, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili, hawa ndio waliokuwa na mzigo wa kwenda kufuatilia katika kaburi la Yesu. Sikiliza, ungedhani kwamba akina Petro, akina Yohana, akina Marko na wengine wanafunzi wa Yesu waliokuwa karibu naye sana wanaotajwa hapa, mitume hao 11 waliosalia, hao ndio ambao ungekwenda kaburini kwa Yesu mapema kabisa. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Waliokuwa wamewahi kwenda kaburini ni wengine kabisa. Ni wanawake ambao walikuwa wanaonekana tu kwamba ni wanafunzi wa kawaida. Unajua, wote tunasema kwamba tumeokolewa, tunampenda Mungu, lakini kwa viwango tofauti. Kila mmoja anampenda Mungu kwa viwango tofauti. Ni kweli wako wengine ambao wanaweza kuonekana kwa macho kwamba wako mstari wa mbele sana, wanafanya kazi ya Mungu sana, na wengine huenda wakawa hawaonekani, labda ni watu ambao huduma yao ni ya maombi, hawaonekani katika hadhara, hawaonekani katika utendaji wa moja kwa moja, lakini wanaweza kuwa ni watu ambao labda wanahusika na maombi, au ni watu ambao huenda ni watoaji, au ni watu ambao wanafanya huduma fulani ndani ya kanisa. Kipimo sio kuonekana machoni pa watu. Amen. Kipimo cha kumpenda Mungu sio kuonekana au kujionyesha mbele za watu. Hakuna mtu ambaye alikuwa nadhani kwamba wanawake hawa wangeweza mapema kabisa kwenda kaburini. Lilikuwa ni jambo la hatari. Kumbuka kaburi hili lilikuwa linalindwa na maaskari ambao tumesoma habari zao hapo, wakiwa na silaha, linalindwa na walishatahadharishwa kwamba angalieni wasije wanafunzi wake wakamwiba. Alafu udanganyifu wa pili ukawa mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa hiyo kulikuwa na ulinzi mkali wa kuhakikisha kwamba wale wote waliokuwa wanafunzi wa Yesu hakuna anayelikaribia kaburi pale. Katika mazingira hayo, hao wanawake wawili wanakwenda kaburini, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili. Hapa kuna kitu tunajifunza. Amen. Liko jambo ambalo tunajifunza kwamba wako watu ambao wako tayari kuhatarisha maisha yao, wanampenda Mungu, wanampenda Yesu kwa gharama yoyote, na wako tayari kwa lolote. Wanawake hao walikuwa tayari. Kule wangaliweza kukamatwa na walinzi wale ambao walikuwa wanalinda kaburi, kwamba huenda wametumwa kama wapelelezi, waje waangalie, wapeleleze kitu gani kinaendelea katika kaburi, ni akina nani wako huko, labda wamekuja kuangalia askari wako pale, na wangeliweza kukamatwa na wakafanywa jambo lolote lile. Kumbuka wakuu walikuwamo katika jambo hili. Walinzi hawa walikuwa ni wadola. Watu wangapi ambao unadhani wanaweza kuwa tayari kujihatarisha katika ulinzi wa dola, kujihatarisha katika ulinzi wa serikali, mahala ambapo mtu anasimama kwa ajili ya imani yake? Ni wachache, wachache sana. Mahala hapa wanafunzi wote wa Yesu haijulikani walikuwa mafichoni wapi, wamejificha. Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wakasema, sisi Bwana twende tukaliangalie kaburi. Na hawa walipokwenda kaburini, kwa sababu Mungu aliwaona kwamba wanawake hawa ndio ambao walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao, walipokwenda kule ndipo mambo yakatokea mbele ya macho yao ili wawe mashahidi katika ulimwengu. Unajua, kama asingalikuwapo pale Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili, mambo yale yaliyofanyika pale kaburini tusingaliyajua leo. Lakini hawa walikuwepo wanawake wawili. Na kitu gani kiliendelea baada ya kuwa wamekwenda pale kaburini? Kuanzia mstari ule wa pili. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. Walipofika wanawake hao wawili, ukawa ni wakati mzuri wa Mungu kuweza kufanya mambo ambayo yamekwisha kuandikwa katika Biblia, ili hawa waweze kuwa mashahidi, waweze kuwa mashahidi wa mambo yale ambayo yamefanyika, kwamba malaika alikuja mbele yao. Kwa naona kukatokea tetemeko kubwa la nchi. Baada ya kutokea tetemeko kubwa la nchi, kulikuwa na jiwe kubwa katika mlango wa kaburi lile alimozikwa Yesu. Yule malaika akalivingirisha lile jiwe, alafu akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Maana ni kwamba mtu angalifika saa ile angaliweza kujua kwamba wale walinzi walikuwa wamekufa. Lakini kwa makusudi kabisa Mungu hakuwaua. Walikuwa wanashindana na uweza wa Mungu. Mungu angeweza kabisa kufanya lolote juu yao, lakini hapa wakawa kama wafu, walizimia, ndio maana yake, wasijue lolote lile ambalo linaendelea. Wakati walinzi wamezimia, huyu Mariamu Magdalene na Mariamu wa pili wao walikuwa wanashuhudia mambo hayo yote, au kwa miongoni mwa hao ambao walizimia. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Haleluya, haleluya. Malaika ndiye anayewapasha habari wanawake hawa kwamba najua ninyi mnamtafuta Yesu, mnamtafuta Yesu, lakini hayuko hapa, kwani amekwisha kufufuka kama alivyosema. Walinzi wale hawajui lolote, wako pale ni kama wafu, ni kama wamekufa, wamezimia. Shetani hawezi kushindana na Mungu. Mahali hapa, kwa sababu walijua kwamba Yesu ndiye mkombozi wa ulimwengu na walikuwa wanamjua Yesu, ndio maana walikuwa wanasema tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya majira yetu, kabla wakati wetu? Walikuwa wanamjua Yesu na walikuwa wanafahamu kwamba ujio wake Yesu amekuja kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo mahala hapa walikusanya nguvu zao zote, nguvu zote za majini, nguvu zote za mapepo na mashetani, nguvu zote za wachawi na mawakala wote wa nguvu za giza. Walikuwako mahali hapa ili Yesu asifufuke, kusiwe na ukombozi wowote ule kwa wanadamu, lakini shetani aendelee kutamalaki, shetani aendelee kutesa watu, na ionekane kwamba hakuna ukombozi wowote wala hakuna kufufuka kokote, na kwa sababu hiyo hakuna tumaini lolote kwa wanadamu. Kwa hiyo kama kuna nguvu za giza ambazo zinafahamika kwamba ziko duniani, hakuna nguvu za giza ambazo hazikuwepo kwenye kaburi la Yesu. Hakuna uchawi ambao haukuwako katika kaburi la Yesu. Lakini haikuwezekana kuzuia maneno yake Yesu yasitimie katika jina la Yesu. Haikuwezekana. Maana ni yeye aliyesema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Na kwa namna hiyo hiyo maneno yake Yesu ambayo ameyatamka juu yetu, amenena juu yetu, juu yako, juu yangu, sisi tuaminio, hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia maneno hayo, anaweza kuzuia baraka zetu, anaweza kuzuia mafanikio yetu ambayo Yesu aliyetamka juu yetu. Hakuna shetani anaweza kuzuia, hakuna pepo anaweza kuzuia. Tatizo tulilo nalo ni sisi kutokuamini. Kutokuamini. Kama jinsi ambavyo Yesu alimwambia Petro, tembea juu ya maji. Tembea. Petro akaanza kutembea juu ya maji, lakini alipouona upepo akaanza kuogopa. Alipoogopa wakati Yesu yuko kando yake hapa, Petro alianza kuzama. Alizama. Kwa hiyo swala sio kuwa karibu na Yesu, swala ni kuamini. Swala ni kuamini. Petro, Yesu alikuwa mbele yake anamuona pale, lakini alikuwa anazama hapa. Hakuamini. Leo tunajifunza jinsi ambavyo ni muhimu sana kuamini. Ikiwa tunataka kuyaona yale ambayo Yesu ametamka juu yetu yakitimia, neno moja baada ya lingine, ni muhimu sana kuliamini neno la Mungu, wala tusiwe na shaka yoyote ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Namna yote ya kutokuamini itatuletea shida. Itatuletea shida. Kama jinsi ambavyo hata Petro alipata shida kwa sababu ya kutokuamini. Na tunaona jinsi ambavyo Walinzi hawa walikuwa kama wafu. Nguvu za Mungu zinazotuzunguka, nguvu za Mungu zilizoko ndani yetu zina uwezo wa kuangusha ngome na kila kijiinuacho kinyume na Mungu katika maisha yetu, katika maisha yako. Nguvu za Mungu zinazokuzunguka zina uwezo wa kukuponya magonjwa yote na kuhusika na kila kinachoinuka kinyume chako, kwa sababu ni nguvu za Mungu zilizo juu sana ya uwezo wowote ule wa nguvu za giza katika jina la Yesu. Sehemu yetu sisi ni kuamini. Wanawake hawa walimwamini Mungu na wakaamini kwamba pamoja na ulinzi ulioko katika kaburi, lakini twende tukaliangalia kaburi, na tukifika mahali pale, kwa sababu sisi tunamwamini Yesu, hakuna jambo lolote ambalo linaweza likatupata. Huyu tuliye naye aliyoko ndani yetu, huyu ni mkuu kuliko aliyoko ndani ya walinzi wale walioko pale. Waliamini, na kwa sababu waliamini, waliona mambo makubwa ambayo hata waliporudi na kuwasimulia wanafunzi wa Yesu, wenyewe wakawa wanashangaa. Akina Petro ambao walikuwa wanakula pamoja na Yesu wakawa wanashangaa, wakawa wanasimuliwa na wao wanawake. Ukiamini utaona mambo makubwa. Ukimwamini Yesu maishani mwako, haijalishi kwamba wewe ni nani, lakini ukimwamini Yesu unayo nafasi ya kuona mambo makubwa. Tunayo nafasi ya kuona mambo makubwa. Yesu akamwambia Nathanieli, umeamini kwa sababu ya haya niliyokuambia? Utaona mambo makubwa zaidi. Tutaona mambo makubwa zaidi. Tuna uwezo wa kuona mambo makubwa kuliko tuliyoyaona, hata kuliko mengine ambayo yameonekana. Swala ni kuamini tu. Tumwamini Yesu leo. Tumwamini Yesu wakati huu tulio nao. Tutaona mambo makubwa kuliko tunayoyajua na kuyasikia katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona hapa jinsi ambavyo malaika yule alilingilisha lile jiwe, akalikalia. Jiwe lilikuwa ni tatizo, ilikuwa ni shida. Hata wanawake wale wakati wanakwenda siku ya tatu kumwangalia Yesu, walikuwa wameandaa manukato. Wao walikuwa na kawaida, mtu akifa wanaandaa manukato fulani makali sana ambao wanakwenda kupaka yule maiti ili asiharibike. Sasa ndivyo walivyokuwa wanakwenda siku hiyo, lakini wakawa wanaulizana, ni nani atakayelivingirisha lile jiwe kwa ajili yetu? Maana walikuwa wanakwenda ili wakautengeneze ule mwili na kuhifadhi vizuri zaidi kwa manukato makali. Lakini ni nani ambaye ataliondoa lile jiwe? Maana hatuwezi. Jiwe lile lilikuwa ni tatizo kubwa, lilikuwa ni nzito, lilikuwa linahitaji watu wengi kadhaa wenye nguvu. Lakini Biblia inasema malaika yule akalivingirisha lile jiwe, alafu akaenda akalikalia. Unajua, alikuwa anaonyesha jinsi ambavyo lile lililokuwa tatizo kubwa sana ambalo walikuwa wanawaza kwamba itakuwaje, yeye kwake ilikuwa ni rahisi sana, alafu akalifanyia kuwa kiti, akaketi juu yake. Lile jambo ambalo kwako linaweza likuwa ni kubwa sana, linaweza kuwa ni zito sana, na likawa ni gumu sana, kwa Mungu ni jambo lililo jepesi sana. Hebu angalia jinsi ambavyo askari hawa jinsi walivyokuwa wengi, na waliambiwa kwamba walilinde kaburi kadiri wawezavyo. Kwa hiyo ni mahali ambapo walikuwa na silaha kali, walikuwa na wamechukua wale askari walio mashujaa, wale wanaoaminika kwamba hawa ni makomando. Mtu yeyote ambaye atakuja mahali hapa akijaribu kuchukua mwili wa Yesu, wale makomando tunaoamini tunawaweka mahali hapa walilinde kaburi liwe salama, na mamlaka iliwaruhusu wafanye kadiri wawezavyo. Kwa hiyo wakachukua ulinzi wote wanaofahamu, wakawachukua na wale watu ambao wanajulikana kwamba ni mashujaa, wakawaweka hapo walilinde kaburi liwe salama. Ilionekana kama kuna nguvu kubwa sana iliyoko hapo, lakini kwa Mungu ilikuwa ni rahisi sana. Malaika mmoja tu alipokuja tena, wala hakunena neno lolote. Walivyomuona alipofika tu pale, nchi ikatetemeka, kukatokea tetemeko kubwa la nchi, wote wakawa kama wafu. Wala yule malaika hakunena neno lolote, wala hakuzungumza nao, akawaacha tu. Yeye akaenda akalivingirisha lile jiwe, akaliweka pembeni, Akalikalia. Oh, kuna jiwe gani mwanamke limekukalia? Kuna jiwe gani mwanamume? Kuna tatizo gani ambalo unadhani kwamba ni jambo lililo gumu sana? Malaika wa Bwana analivingirisha hilo na kulikalia kama vile hakuna chochote. Na utashangaa katika yale ambayo yamekuwa ni magumu kwako yasiyowezekana, kwa Mungu ni mambo yaliyo mepesi sana, ni mambo yaliyo rahisi sana. Matatizo yetu mbele za Bwana ni mambo yaliyo rahisi sana kwake, kwa sababu yeye anao uweza. Kwake kuna uweza, sio uwezo, kuna uweza. Na mahali penye uweza wa Mungu hakuna neno lililo gumu, hakuna jambo lisilowezekana katika jina la Yesu. Amen. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini sio hilo tu. Tunavyoendelea kusoma hapa, utaweza kuona malaika anawaambia wale wanawake, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha kuwaambia. Amefufuka katika wafu. Amefufuka katika wafu. Yule aliyekuwa amekufa ameutwaa tena uhai wake, ameurudia tena uhai wake, ameondoka, yuko hai, ameondoka hapa, ni mzima. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake na kwamba amewatangulia kwenda Galilaya, huko ndiko mtakakomuona. Yesu akawa ameishinda mauti. Yesu akawa amekishinda kifo. Unajua leo kama kuna jambo ambalo linawatia hofu wanadamu, oh, kifo. Mtu akiwaza kifo, raha yote aliyokuwa nayo inaondoka. Mtu aliye mwanadamu akiwaza kwamba kuna siku ya kufa, kuna wakati atakufa, akifa yote yanabaki, akifa kila kitu kinakwisha, maisha haya yanakuwa yamefikia mwisho. Mwanadamu akiwaza hapo, maisha yanakuwa hayana maana yoyote. Kwa hiyo ni muhimu tukaona jinsi ambavyo kifo kimekuwa ni kitu hatari. Lakini Yesu hapa anatuonyesha jinsi ambavyo kifo ni kitu kilicho ndani ya uwezo wake Mungu. Ni kitu kilicho ndani ya uwezo wa Mungu. Na tunaweza tukaona jinsi ambavyo mauti hapa ilishindwa. Kifo kilishindwa. Namna zote ambazo adui alijaribu kuleta hofu ya kifo, hofu ya mauti katika maisha ya mwanadamu. Lakini Yesu hapa anatuletea ukombozi juu ya kifo, anatuletea ukombozi juu ya mauti na kutuonyesha jinsi ambavyo iko njia ya kutoka mautini pale ambapo tunamwamini yeye, kama jinsi ambavyo yeye aliteswa, alisulubishwa, alikufa, akazikwa, lakini akafufuka, akituonyesha njia kwamba hata ikiwa tutakufa, lakini yako maisha mengine tena. Kuna maisha mengine tena baada ya kifo. Kuna kufufuliwa tena baada ya kifo. Yako maisha yanayoendelea baada ya kifo. Na kwamba hatuna haja kuwa na hofu juu ya mauti na kifo ikiwa tuko ndani ya Kristo, kwa sababu yeye alishinda mauti na kifo. Na sisi tukimwamini pia tunashinda mauti na kifo katika jina la Yesu. Wala hakuna neno asiloliweza, wala hakuna gumu asiloliweza. Na yale ambayo tulikuwa tunajua kwamba hayawezekani kibinadamu, Yesu hapa anatuthibitishia na kutuonyesha jinsi ambavyo kwake hayo yanawezekana katika jina la Yesu. Haikuwahi wakati wowote ule mtu akasema ninao uwezo wa kutoa uhai wangu na tena ninao uwezo wa kutoa tena uhai wangu, mpaka wakati huu Yesu alipokuja Akasema ya kwamba anautoa uhai wake yeye mwenyewe na atautwaa tena, atafufuka siku hii ya tatu. Na maandiko yanaendelea hapa katika kitabu hiki cha Mathayo sura 28, kuanzia tunaendelea pale katika mstari wa 7 na kuendelea. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulie kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha kuwaambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Hawa ni wale wanawake wawili, Mariamu Magdalene na yule Mariamu wa pili. Walipokuwa wametoka kaburini, wanaelekea kule walikokuwa wanafunzi ili kwenda kuwapasha habari. Njiani Yesu akawatokea. Alipowatokea njiani Yesu akaenda akawasalimia akisema salamu. Wakamkaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Anasisitiza tena kwamba waende Galilaya, waende. Na hapa nawathibitishia kwamba si tu kwamba mtawaambia kwamba malaika ametuambia kwamba Yesu amefufuka katika wafu, waende Galilaya, hapana. Lakini sasa mtawaambia na zaidi ya hayo kwamba yeye mwenyewe ametutokea njiani. Yeye mwenyewe tumekutana naye njiani, tumemsalimia. Tena sio kumsalimia tu, lakini tumemshika, tumeshika miguu yake, ni yeye mwenyewe. Tumezungumza naye, ni yeye mwenyewe, tukamsujudia. Ndipo alipotuagiza kwamba tuwaeleze ya kuwa twendeni Galilaya, ndiko tutakakomuona. Unaweza kuona faida ambayo waliipata hao wanawake majasiri. Si tu kwamba walikutana na malaika pale kaburini akawaeleza habari za Yesu kwamba amekwisha kufufuka katika wafu, lakini Yesu mwenyewe anawatokea wanawake njiani, anawasalimia na tena anazungumza nao, wanamshika. Unaweza kuona tunapokuwa na ujasiri wote katika Kristo, tunapokuwa na utayari wote, bila kuruhusu hofu, bila kuruhusu woga, Mungu anakuwa na jambo la ziada kwa watu wa namna hiyo. Mungu huwa hatembei na watu waoga. Mungu hafanyi kazi na watu ambao wamejaa hofu. Mungu anatembea na watu majasiri. Anafanya kazi na watu majasiri. Na hapo ndipo tunapotofautiana kwamba watu wanakuwa wanakosa ujasiri. Wameokolewa lakini wanakosa ujasiri. Na kwa sababu kukosa ujasiri, tunakosa na kupoteza mambo mengi ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yetu. Kunapokuwa na tatizo kidogo tumekutana nalo, mtu anaacha kuja ibada. Ukiuliza kwa nini hujaja ibada, kwa nini hatukuoni kanisani, sababu anazozitoa ni nyepesi sana. Na namna hiyo Mungu anahuzunika kwamba mtu huyu anawezaje kuja kusikia kutoka kwangu, anawezaje kuacha kuja kanisani na kupokea maagizo yangu kwa sababu zilizo dhaifu sana. Tunapoteza ujasiri. Hatuwezi kukutana na malaika ambao watatueleza habari za Yesu. Hatuwezi kupewa ufunuo, mafunuo kwa ajili ya neno la Mungu. Wala hatuwezi kutumwa kama walivyotumwa wanawake hao kwamba waende wakawaeleze wanafunzi. Kule kulikuwa ni kutumwa. Yesu anawatuma watu majasiri. Anahitaji watu ambao hawana hofu, hawana woga, ili aweze kujifunua kwao. Huenda Mungu hajifunui katika maisha yetu kwa sababu ni watu ambao tumejaa hofu wakati wote. Tumejaa hofu, tunawaza juu ya maisha haya, oh, maisha haya yatakuwaje? Maisha haya yatakuwaje? Haya maisha, ikiwa Mungu amekupa kuishi, lazima muamini huyo Mungu aliyekupa maisha. Muamini huyo Mungu aliyekupa uhai. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba hatuwezi kujitabikia wenyewe hata kwa siku moja. Kila siku tunaishi kwa sababu Mungu anataka tuishi.
Lakini watu wamejaa hofu na mashaka kwa ajili ya maisha haya, hata kuwafanya wayumbe, kuwafanya waweze kusitasita katika imani. Mtu leo yuko, kesho hayuko. Ukimuuliza kwamba oh, unajua maisha sasa hivi ni magumu sana, maisha sasa hivi ni magumu sana. Namna hiyo Mungu hawezi kukutumia. Namna hiyo Mungu hawezi kujidhihirisha kwako. Huwezi kumwona Yesu amekutokea akakusalimia. Angalia jinsi ambavyo Yesu aliwafuata wanawake hawa wawili, Mariamu Magdalene na Mariamu wa pili, akawatokea njiani. Wakawa wa kwanza kutokewa na Yesu njiani, kwa sababu ni watu ambao walihatarisha maisha yao kwa sababu walikuwa wanampenda Yesu. Na hili ni tatizo kubwa sana ambalo tunalo leo katikati ya watu walioamini. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie tupate ujasiri kama waliokuwa nao akina Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili katika jina la Yesu. Na namna hiyo watu hawa wakawa wametumiwa hivyo, na akamwambia msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Na wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini. Tunaona hapa sasa, baada ya Yesu kufufuka, mambo yote yamekwisha kutokea. Wale wanawake wawili wameshaonana na malaika, wamepewa na maagizo, wameondoka. Kipindi hicho chote askari wale walikuwa kama wafu, hawajui chochote kile kinachoendelea. Sasa wamekwisha kuondoka akina Maria Magdalene, na Yesu alikwisha kufufuka, ameondoka. Huku nyuma tunawaona sasa wale askari fahamu zao zimewarudia. Tunaona hao askari fahamu zao zimewarudia, lakini wanaporudiwa na fahamu na kuona mambo yaliyotokea pale, tayari wakaanza kuweka tena vikao vingine. Sikiliza, shetani huwa hachoki kufanya vikao juu yako. Alifanya vikao vingi sana kwa ajili ya Yesu kabla hawajamkamata na kumsulubisha. Wakafanya vikao ni jinsi gani wataweza kumkamata na kumwangamiza. Wakafanya vikao na kushawishi watu wakati ule Yesu amekamatwa, na kuwashawishi watu kwamba Baraba ndiye aachiwe huyo na Yesu asulubishwe. Wakapiga kelele asulubishwe, asulubishwe. Vikao vingi vinaendelea. Katika kila hatua wanauona uwezo wa Mungu, wanamuona Mungu jinsi ambavyo wanafanya. Wako pale msalabani, wanaona mambo na miujiza na udhihirisho wa Mungu, mpaka akida mwenyewe anakiri, anasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Lakini bado vikao vinaendelea. Maana yake ni nini? Ndugu zangu, shetani huwa hachoki kutufuatilia. Wengine wakishaokoka na wakaombewa, wakaponywa, wakafunguliwa, wanafikiri kwamba vita vimeisha. Nafikiri sasa yale yamekwisha. Nimekuwa nikiona watu wengi ambao wanafunguliwa wanaacha hata kuja kanisani. Anasema sasa niende kanisani kafanye nini? Nimekwisha kupona. Mwingine akafunguliwa hapa juzi, juzi tu, juzi. Siku hiyo hiyo moja alipofunguka na kupona, huyo akaondoka akasafiri akaenda mikoani. Ndugu zangu, shetani huwa haachi kufanya vikao. Tena pale anapojua kwamba sasa umekwisha kufunuliwa, umekwisha kujua kwamba kuna kanisa, kuna Yesu ambaye anaweza kukufungua, kuna Yesu ambaye anaweza kukuponya au amekuponya kabisa, ndipo vikao vinavyozidi kuendelea juu yako. Ni jinsi gani wanaweza kukukamata tena, ni jinsi gani utaingizwa tena kwenye kifungo, tena kifungo kilicho kikubwa zaidi ya kile cha kwanza ambacho ulikuwa nacho. Ndivyo vikao vinavyozidi. Hapa Yesu amefufuka, ni ushindi ulio dhahiri, mambo yao yote yameshindwa, amefufuka katika wafu. Ungedhani kwamba jambo hilo lingewafanya wao nao wasalimu amri. Haikuwa hivyo. Vikao vikaanza. Sasa Yesu amefufuka kweli kama alivyosema. Tunafanyaje? Sisi tuliwekwa hapa kama walinzi. Sisi tuliwekwa hapa tuweze kuhakikisha kwamba kila kitu ni salama, na tukaambiwa tufanye kadiri tuwezavyo tuhakikishe kaburi limekuwa salama, lakini Yesu amefufuka. Tunafanyaje sasa? Vikao vikaanza vya kutunga uongo. Vya kutunga uongo juu ya Yesu aliyefufuka. Ndivyo inavyokuwa. Unapokuwa umeokolewa, umeponywa, kuna ushindi umekuja juu yako. Usishangae kama kutakuwa na uongo ambao unatungwa. Usishangae kama kutakuwa na vikao vya ndugu wanakaa, kwa nini umeokoka?
Kwa nini umetoka katika mila zetu? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ni vikao vile vile kama jinsi ambavyo Yesu alikaliwa vikao vingi. Amen. Vikao viliendelea na ukaanza kutungwa uongo. Shetani ni baba wa uongo, na kwa sababu hiyo ana uwezo wa kutunga uongo mpaka ulimwengu ukashangaa, kama jinsi ambavyo hapa ni uongo unaoshangaza ulimwengu. Mathayo sura 28 mstari 11 mpaka mstari ule wa 15. Mathayo 28 mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wanawaeleza ukweli kwamba Bwana, yani kule tuliona tu wakati fulani hivi ni kama kuna tetemeko, alafu hatukujua tena kilichoendelea. Wakawaeleza mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Wanafundishwa jinsi ya kusema. Yesu amefufuka katika wafu, lakini wao wanaambiwa wawaambie watu kwamba wanafunzi wa Yesu walikuja usiku wakati askari wamelala, wakati wale walikuwa ni askari wanaoaminiwa, wenye uwezo, wenye nguvu, mashujaa ambao wanafahamika, ndio waliwekwa pale kulilinda kaburi la Yesu. Leo wanawezaje kusema kwamba eti askari walilala alafu wanafunzi wa Yesu raia akina Petro wakaja wakaiba? Hivi inakuja akilini hiyo? Inakuja akilini? Aha. Wakawapa askari fedha nyingi wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Sasa nyinyi mlijuaje kwamba ni wanafunzi wake? Mlikuwa mmelala. Mlikuwa mmelala usingizi. Mnajuaje kwamba ni wanafunzi wake? Njia za Mungu ni fupi. Na neno hili likasikilikana kwa liwali. Likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Maana yake ni kwamba ikisemekana kwamba wanafunzi walinzi walikuwa wamelala, alafu wanafunzi wa Yesu wakaja wakamuiba Yesu, hilo ni kosa kwa walinzi, si ndio? Maana yake ni kosa, wako hatiani. Kwa nini walilala? Walipewa kazi gani na wamefanya nini? Hawakuwa waaminifu. Kwa hiyo wakasema jambo hili likisikilikana kwa akida, akida ndiyo aliyekuwa kiongozi wa askari, kwamba akida huyu angaliweza kuwachukulia hatia watu hao hatua, lakini wakahakikishiwa na wakuu kwamba ninyi msio na wasiwasi, likisikilikana kwa liwali sisi tutasema naye, nanyi tutaondolewa wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Hata lini? Yaani ukienda kule Uyahudini, Wayahudi kwa imani yao, maana walikuwa ni wazee wa Mafarisayo, wakuwa makuhani hao Mafarisayo. Kwa hiyo ikawa ni sehemu ya imani yao kuwafundisha watu kwamba Yesu aliibiwa kaburini na wanafunzi wake. Kwa hiyo neno hilo linasikilikana hata leo. Wako watu mpaka leo ambao wanaamini hivyo. Ukienda kule Uyahudini, wako watu ambao wanaamini hivyo mpaka leo kwamba Yesu aliibiwa kaburini na wanafunzi wake, kitu ambacho sio kweli, ni jambo la kutunga. Basi wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Aha. Sasa wanafunzi wake Yesu walipopewa habari kwamba Yesu amefufuka katika wafu, waende Galilaya, huko ndiko watakakomuona. Wakafanya hivyo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo wanafunzi walipokwenda Galilaya katika ule mlima, wakaonana na Yesu, likawa ni jambo ambalo lilikuwa limeleta furaha kubwa sana kwamba Yesu amefufuka katika wafu. Yeye aliye Bwana wao amefufuka kama alivyokuwa amewaambia hapo kabla. Amen. Jambo hilo likawa ni furaha kubwa sana. Lakini wakati huu Yesu akazungumza maneno yaliyokuwa mazito sana. Maneno yote ambayo Yesu aliyozungumza baada ya kufufuka, haya ni maneno ambayo yanachukuliwa kwa uzito wa kipekee zaidi, maana hayo yanaaminika kwamba yamekuja kwa mamlaka nyingine tofauti na kabla, wakati ule alipokuwa bado hajafa. Sasa anakuja mstari wa 18 kuendelea, anawaambia, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa sababu ukombozi ni tayari, ukombozi umeshakuwako tayari, na Yesu ameshinda. Baada ya kushinda kifo na mauti, baada ya kushinda nguvu za giza, baada ya kushinda jaribu lile ambalo lilikuwa ni gumu. Maana kumbuka wakati ule Yesu aliomba akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Lilikuwa ni jaribu gumu, lakini Yesu akashinda. Aliposhinda Yesu akashinda mauti na kifo. Hatimaye baada ya kufufuka sasa akawa amepewa mamlaka yote juu mbinguni, akawa amepewa na mamlaka yote chini duniani, na sasa akatupa sisi na amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Sisi tuliokwisha kumwamini Yesu, sisi tulio wanafunzi wa Yesu, tujue ya kwamba tunaye Yesu aliyeshinda mauti na kifo. Tunaye Yesu aliyepewa mamlaka baada ya kushinda mauti na kifo. Amepewa mamlaka yote juu mbinguni, amepewa mamlaka yote duniani, na kwamba sasa sisi tunatembea kama washindi. Yesu ametushindia, yeye ametushindia. Tunaona Biblia inazungumza juu ya ushindi ambao Yesu aliupata pale msalabani. Paulo mtume anapozungumza juu ya hilo, angalia katika Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ile ya 8, wakati Paulo mtume anapozungumza juu ya jambo hili, mstari ule wa 37 mpaka 39. Warumi sura ya 8 mstari 37 mpaka 39. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika kwamba, unaweza kuona sasa Paulo mtume akawa amepata ufunuo kwamba huyu Kristo aliposema kwamba nimepewa mamlaka yote juu mbinguni, ninayo mamlaka yote chini duniani, Kristo Yesu aliyeshinda mauti na kuzimu, huyu aliyefufuka katika wafu, amefufuka katika wafu. Sasa ndipo Paulo anaposema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Akawa amepata huo ufunuo kwamba ikiwa Yesu ameshinda, na ameshinda mauti na kifo, ameshinda na ameshinda, ametushindia, ukombozi umekwisha kamilika, kila kitu kimesalimu amri, anayo mamlaka yote juu mbinguni, anayo mamlaka yote chini duniani, na sisi tumekwisha kumwamini. Akasema sasa nimekwisha kufahamu tumeshinda na zaidi ya kushinda, wala hakuna kitu chochote kitakachoweza kunitenga na uwezo na upendo wa Kristo. Hakuna kitu chochote kitakachonitenga na upendo ulioko katika Yesu, huyu ambaye alitupenda akafa msalabani, huyu ambaye alitupenda akashinda kifo na mauti, huyu Yesu. Najua sasa hakuna kitu kitakachoweza kunishinda.
Huo ulikuwa ni ufunuo ambao alipata Paulo, na ndio maana katika huduma yake Paulo alikuwa ni mtu ambaye Mungu alijidhihirisha, kwa sababu alifunuliwa katika jambo hili kwamba kitendo cha Yesu kufufuka katika wafu ilikuwa ni kushinda na zaidi ya kushinda. Ilikuwa ni kushinda na zaidi ya kushinda. Na awai yoyote yule ambaye anamwamini Kristo Yesu leo, awai yoyote yule ambaye anaokoka wakati tulio nao katika majira haya, lazima ajue ya kwamba Yesu ametupa kushinda na zaidi ya kushinda. Yesu amekupatia kushinda na zaidi ya kushinda. Maana yake ni kwamba hakuna jambo lolote lile ambalo leo linatakiwa kusimama mbele yetu kama kizuizi na kikwazo, kinyume na uwezo wa Mungu, kinyume na uweza wake Yesu, kinyume na maisha yetu. Hakuna kinachotakiwa kusimama kama kikwazo, kwa sababu Kristo Yesu ametupatia kushinda na zaidi ya kushinda. Ametupatia kushinda na zaidi ya kushinda. Akasema ninayo mamlaka yote juu mbinguni, na tena ninayo mamlaka yote chini duniani. Paulo mtume katika mafunuo yake akasema, sasa nimekwisha kujua hata uhai nilio nao ninao katika Kristo Yesu aliye mwana wa Mungu. Huu uhai nilio nao sasa ninaishi kwa ajili ya Kristo aliye mwana wa Mungu. Angalia katika Wagalatia sura ya 2 na mstari ule wa 20. Kwa sababu amepewa kushinda, tumepewa kushinda, tumepewa kushinda pale msalabani kama Yesu alivyoshinda. Oh, kuna mafunuo mengi sana mwanamke ambayo ukiyajua mwanamume, maisha yako yatabadilika. Nasema maisha yako yatabadilika. Yatabadilika maisha yako katika jina la Yesu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Sikize Paulo mtume anavyosema sasa. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Haleluya. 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 Akapata ufunuo kwamba huyu Yesu ambaye alishinda mauti, huyu Yesu ambaye alisulubiwa, mimi nami kwa kumwamini hivyo, mimi nami nimesulubiwa pamoja naye. Mwili wangu umesulubiwa pamoja naye, kwamba hatatumikia tena dhambi, hatatumikia tena maisha ya uovu, lakini ataishi katika Kristo. Akisema hata maisha niliyo nayo sasa ninaishi katika Kristo. Uhai nilio nao sasa ni katika Kristo, wala si mimi, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Oh, ukipata ufunuo kama huo, nakwambia utaweza kuona jinsi ambavyo utakuwa ni mtu wa kushinda na zaidi ya kushinda. Utakuwa ni mtu wa kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu uhai tulio nao sasa si sisi tunaoishi, bali ni Kristo aliyefufuka, yeye aliye mshindi, anayeishi ndani yangu, aishie ndani yako. Mahala pa namna hiyo, ni jambo gani lililo kubwa? Jambo gani lililo gumu? Jambo gani ambalo limeshindikana, ambalo hilo linaweza kusimama kinyume na Yesu Kristo aliye mshindi anayeishi ndani yako? Ni jambo gani? Maana Yesu huyo hayupo hapa, amefufuka. Hayupo hapa, amefufuka. Yule aliyekuwa amekufa hayuko hapa. Hayuko hapa. Kristo Yesu akiwa ndani yako, maana yake ni kwamba yale yaliyokuwa ndani mwako, yaliyokuwa matatizo hayako hapo. Wewe ulikwisha kufufuka. Kuna nguvu ya ufufuo ndani yako. Hayo hayako tena kwako. Yule mliokuwa mnamjua kwamba ni mgonjwa, mtu mgonjwa wa kuuguzwa uguzwa, mtu wa kubeba, mtu ambaye wakati wote ni wa kugharimiwa madawa, mtu amekwisha kufufuka, hayuko hapa. Alikwisha kuwa mzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hayuko hapa. Hayuko hapa. Yesu amekwisha kufufuka, hayuko hapa. Alishaondoka, ametangulia. Mtamkuta huku Galilaya. Oh, unatakiwa utoke mahali ulipo uende Galilaya, wakakukute Galilaya, wakuone Galilaya. Usikae hapo ulipo. Yesu alikwisha kufufuka, alikwisha kufufuka. Toka mahali ulipo, wakakukute na kukuona Galilaya, mahali ambapo watakuona katika utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Lakini utashangaa sana, Yesu amefufuka na watu wanakiri kwamba yeye naye amefufuka katika upya wa uzima, Amefufuka pamoja na Kristo Yesu, lakini bado amebaki pale pale. Yesu alipofufuka hakubaki pale, hakuendelea kukaa kaburini, hakuendelea kukaa pale. Akawatokea wanafunzi wake njiani, baadaye akawatokea na wengine Galilaya. Mbona bado uko pale pale mwanamke? Mbona bado uko pale pale mwanamume? Wewe umefufuka hujafufuka? Umefufuka bado uko kaburini? Uko kaburini bado umefufuka? Mbona imani yako iko pale pale? Paulo mtume akasema, nimekwisha kujua sasa, wala si mauti, si magonjwa, si yaliyo juu, yaliyo chini, kwamba ni nani au yeyote, hakuna kitu kitakachonitenga mimi na upendo wa Kristo Yesu aliyenifia msalabani. Hakuna ugonjwa utakaosimama kwangu mimi isipokuwa ni uzima wa Kristo Yesu aliyenifia msalabani. Hakuna jambo lolote lile ambalo lina uwezo wa kuniendelea kuniweka mimi katika kaburi, maana Yesu alifufuka kwa ajili yangu. Mimi nami nilisulubiwa pamoja naye, nikateswa pamoja naye, nimekufa pamoja naye, nimefufuka pamoja na Yesu. Tunafufuka pamoja na Yesu leo. Tunafufuka pamoja na Yesu leo. Usiendelee kukaa katika kaburi la wasioamini. Usiendelee kukaa katika kaburi la watu walio wagonjwa. Usiendelee kukaa katika kaburi la watu ambao hawamwamini Mungu. Umekwisha kufufuka. Yesu amefufuka na sisi tumefufuka pamoja naye katika jina la Yesu. Sisi ni washindi pamoja na Yesu. Tumeshinda pamoja na Yesu. Tunatoka kaburini pamoja na Yesu. Amen. Na kwa sababu hiyo, tunapokumbuka sikukuu hii ya Pasaka, hii ni sikukuu ya washindi. Hii ni sikukuu ya watu walioshinda pamoja na Yesu, watu waliosulubiwa pamoja na Yesu, wameteswa katika ulimwengu wa roho pamoja na Yesu, wakafa pamoja na Yesu. Tunafufuka pamoja naye Yesu. Tunafufuka pamoja naye katika upya wa uzima. Haleluya! Katika upya wa uzima. Huu ni wakati ambao ndani yako kunaingia spirit mpya. Unafufuka upya katika upya wa uzima. Toka katika mambo ulio nayo, toka katika utu wa kale, toka katika maisha uliyokuwa nayo. Lakini sasa wewe uwe ni mtu ambaye umefufuliwa pamoja na Kristo, uwe ni mtu wa kushinda na zaidi ya kushinda. Oh, muamini Yesu leo kwamba anakufufua na kukutoa katika hayo yanayokukabili. Unatoka ndani ya kaburi leo katika jina la Yesu. Kwa kazi ambayo aliyoifanya Yesu pale msalabani, hatupaswi tena sisi kukaa katika makaburi ya mateso. Yesu alitoa mateso yetu, Yesu alitoa magonjwa yetu. Kwa nini uendelee kukaa katika kaburi? Huyo anayekuwa katika kaburi, mwambie leo natoka kwenye kaburi. Leo ninatoka kaburini. Leo ninatoka kaburini. Kama Yesu alivyofufuka katika wafu, akatolewa kaburini, lile jiwe malaika akalibingirisha, akaliweka pembeni. Oh, jiwe lako leo linabingirishwa. Jiwe lako leo linabingirishwa. Jiwe lako leo malaika analikalia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hatuwezi kukumbuka kufufuka kwa Yesu katika maneno maneno. Tunakumbuka kufufuka kwake Yesu, yeye ambaye Mungu alimfufua katika nguvu na uweza wake, na nguvu na uweza huo huo lazima uwe juu yetu leo katika jina la Yesu. Lazima uwe juu yetu leo katika jina la Yesu. Wewe ambaye biashara yako imekufa, leo ni siku ya biashara yako kufufuliwa katika jina la Yesu. Wewe ambaye mahusiano yako yamekufa, mahusiano kati ya mume na mke yamekufa, leo ni siku ya kufufuliwa mahusiano yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza, sikiliza, Yesu hakufa kwa ajili yake. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo waliofufuka hasa ni sisi, sio yeye. Sisi ndio tunaofufuliwa. Amen. Amen. Umekuwa katika kaburi la magonjwa. Wewe ni mtu wa kuumwaumwa tu, usiku mchana kuumwaumwa tu, yaani madawa yamejaa nyumbani, haijulikani. Nakwambia hivi, leo toka kwenye kaburi hilo la magonjwa.
Toka kwenye kaburi hilo. Toka kwenye kaburi hilo. Kwa jina la Yesu. Toka kwenye kaburi hilo. Ni siku ya kutoka kwenye hilo kaburi. Sikiliza, mapepo na wachawi walishindwa kumzuia Yesu asifufuke pale kwenye kaburi. Kulikuwa na mapepo mengi sana. Wachawi wanaojulikana kwenye ulimwengu wa roho walikuwako pale, majini yalikuwako pale, lakini hayakuweza kuzuia Yesu asifufuke. Nakwambia leo, majini yanayokutesa, wachawi wanaokutesa hawawezi kuzuia nguvu ya Mungu. Hayawezi kuzuia nguvu ya Mungu. Usifufuke katika siku ya leo. Usitoke katika mateso ulio nayo. Usitoke kwenye laana. Huenda wako waliokulaani, wakasema mtu tumemlani na hakutakuwa na chochote kabisa katika maisha yake. Na kuna walinzi mapepo yameletwa kwako yanakulinda. Wako pepo ambao kazi yao ni kumlinda mtu aliyeko kifungoni asitoke kwenye kile kifungo. Tunamkumbuka yule dada ambaye alisema alimleta mgonjwa hapa, alafu akapigiwa simu akaambiwa, kwa nini unamtoa huyu mtu kaburini? Kwa nini? Wale walikuwa wameripoti walikuwa ni walinzi, walikuwa wanamlinda yule mtu aliyemtumbukiza kaburini. Popote alipokuwa anakwenda anafuatiliwa. Na wako hapa, wako hapa. Hayo majini, hao walinzi wako hapa. Ninawatangazia leo, hawana uwezo wa kuzuia nguvu ya Mungu. Hawana uwezo wa kuzuia nguvu ya Mungu. Hawana uwezo wa kuzuia nguvu ya Mungu. Kama jinsi ambavyo hawakuweza kuzuia Yesu asitoke kaburini, hakuna atakayeweza kuzuia leo. Mungu asikubariki. Mungu asikubariki. Mungu asikubariki katika jina la Yesu. Tunamwadhimisha Yesu ambaye ukweli ni kwamba ilikuwa ni kwa ajili yetu. Ilikuwa ni kwa ajili yetu. Ilikuwa ni kwa ajili yako wewe. Ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi. Ndio maana watu walipojaribu kumlilia Yesu pale msalabani, akawaambia msinililie mimi. Jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Ni kwa ajili yenu. Alichokuwa Yesu pale alikuwa anasema kwamba ni kwa ajili yenu ninyi. Jililieni ninyi, ni kwa ajili yetu. Oh, Yesu alifufuka kwa ajili yetu. Alifufuka kwa ajili yetu. Leo ni siku ya kuona udhihirisho. Udhihirisho wa Yesu aliyefufuka. Leo ni siku ya kupokea udhihirisho huo na kutoka kwenye kaburi lolote lile. Sikiliza. Umetiwa katika kaburi gani? Ni kaburi gani ambalo umetumbukizwa mwanamke mwanamume kwenye maisha yako? Kaburi gani? Kaburi gani? Ni katika uweza gani? Nguvu gani za giza ziko juu yako? Nani amekuweka katika kaburi ile? Leo naachia. Leo naachia. Leo naachia kwa jina la Yesu. Oh, uweza wake Mungu uliyemfufua Yesu uko mahali hapa leo. Mahali ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu. Uko uweza wa Yesu hapa. Uko uweza wake Mungu uliomtoa Yesu kaburini. Oh, walinzi wakawa kama wafu, mapepo yakawa kama wafu, majini yakawa kama wafu, wachawi wakawa kama wafu, laana vifungo vyake vikaachiliwa. Maana Biblia inaeleza jinsi ambavyo amelaniwa yule aliyeangikwa msalabani, lakini kamba za laana ziliachilia, Yesu akafufuka. Laana gani ambayo umeachiliwa kwako mwanamke? Laana gani ambayo umeachiliwa kwako mwanamume? Huenda umeachiliwa laana ili usiolewe, umeachiliwa laana ili usizae, umeachiliwa laana ili usifanikiwe, umeachiliwa laana ili uwe maskini wa kutupa, umeachiliwa laana ili usifanikiwe, umetiwa katika kaburi. Leo, leo, leo uweza wa Mungu uliomtoa Yesu kaburini akatoka katika wafu uko katika madhabahu hii leo. Bwana wa uweza, asante. Maana ukasema, malaika akasema hayuko hapa, amekwisha kufufuka katika wafu. Ikawa ni mwanzo mpya katika maisha yetu ya ushindi. Paulo mtume alipofunuliwa akasema, maana tunashinda na zaidi ya kushinda Kwake yeye aliyetupenda. Bwana wa uweza, angalia jinsi ambavyo shetani amewatumbukiza waaminio na watu wengine wengi katika kaburi, makaburi ya mateso mbalimbali. Watu wametumbukizwa katika makaburi ya magonjwa, wametiwa katika makaburi ya laana, mikosi, wamefungwa katika makaburi ambayo hawawezi kutoka. Bwana uweza, uweza wako Mungu, malaika wako akaja akalibingirisha lile jiwe pembeni, akalikalia. Mwana wa Mungu akatoka ali hai katika kaburi. Nakusihi Mungu rehema, wewe ni Mungu usiyebadilika. Uweza wako hata leo uko mahali hapa Bwana, wa kuyabingirisha mawe yaliyowazuilia watu hawa wakae ndani ya makaburi. Uweza wako Bwana uko wa kuitetemesha nchi na kuwafanya walinzi wale wawe kama wafu, wawe kama wafu, hata wasiweze kuzuia kusudi lako Bwana, kusudi lako ambalo liko juu ya wanawake hawa, kusudi lako ambalo liko juu ya wanaume hawa, siku hii ya leo likapata kutimia. Nani ameweka jiwe? Nani aliweka jiwe kumzuia mwanamke huyu, mwanamume huyu asiwe katika kusudi lako, kusudi lako sitimie? Na kusihi mchana wa leo, mchana wa leo, uweza wako ule ule uliomtoa Yesu katika kaburi akatoka katika wafu, Bwana uko mahali hapa. Ninakusihi watu hawa wakatoke katika kila aina ya shimo na vifungo na kila jiwe lililowekwa juu ya mmoja mmoja. Ni wakati wa kuyaondoa mawe haya, kuyaondoa hayo mawe. Walinzi, ninyi walinzi, ninyi walinzi mliotumwa kuwaweka watu wakaliwe vifungo na kuwasimamia kwamba wasitoke katika makaburi, wasitoke katika vifungo vyao. Leo liko tetemeko la nchi linakuja juu yenu. Liko tetemeko la nchi. Hamuwezi kuzuia makusudi ya Mungu juu ya watu hawa. Hamuwezi kuzuia. Asante Bwana, kwa sababu ni wakati ambao umefika wa watu wako kutoka ndani ya kaburi. Wewe ambaye umefungwa, huna wokovu, umetiwa ndani ya kaburi la dhambi, huna wokovu, hujaokoka. Siku hii ya leo, kama Yesu alivyofufuka, ni siku ya wewe nawe kufufuka katika roho. Uwe hai, uwe hai kiroho. Usiendelee kukaa katika kaburi la dhambi, usiendelee kufanya dhambi. Utakaa humo kaburini, utaishia humo kaburini. Lakini Yesu leo amefufuka. Ufufuke pamoja naye, fufuka pamoja naye. Okoka, okoka siku ya leo. Na ni rahisi sana, ni rahisi sana. Wewe amini maneno haya, kama nilivyosema, ni imani tu. Amini kwamba Yesu aliyetoka kaburini atakutoa na wewe leo. Nami nitakuombea mahali hapa, wewe ambaye siku ya leo ni siku maalum sana kwako, ili utoke kwanza katika kaburi la dhambi. Kaburi la dhambi, kaburi la dhambi ni mbaya. Ukifia humo, mwisho wake ni moto jehanamu. Lakini leo toka kwenye kaburi hilo, toka kwenye kaburi la dhambi. Usiendelee kuwa mtenda dhambi tena, usiendelee kubaki hapa. Toka kaburini. Watu watakushangaa, watakakukuta uko Galilaya. Ulishatoka kaburini muda mrefu, uko Galilaya. Watashangaa, umefikaje Galilaya? Ni tangu lini wewe nawe umekuwa mtu wa Mungu? Tangu lini wewe umeokoka? Oh, tangu Yesu aliponitoa kaburini. Utawajibu hivyo. Tangu Yesu aliponitoa katika kaburi la dhambi, mimi sipo tena miongoni mwa watenda dhambi. Na ni rahisi sana. Ukinyosha mkono wako, mimi nitaomba kwa ajili yako, na maombi haya yatatosha kukutoa katika kaburi la dhambi. Pale pale ulipo, kwa muujiza utajikuta huko Galilaya. Kwa muujiza kiu ya dhambi itaondolewa ndani mwako. Kwa muujiza utaokoka. Watu watakushangaa, wanaokujua watakushangaa, kama jinsi ambavyo hata mimi walinishangaa. Mungu alinitoa katika kaburi la dhambi, wakanikuta niko Galilaya. Nyosha mkono wako mchana wa leo, nitakuombea. Muujiza utakuja kwako.
Mungu atakutoa katika kaburi la dhambi. Nyosha tu mkono wako hivyo, nami nitaomba. Wewe ambaye unataka kutolewa kwenye kaburi la dhambi, nyosha mkono wako nikuombee. Nyosha mkono wako nikuombee. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu rehema. Maana leo ni siku ya kufufuliwa, na watu wa Bwana wanataka kutolewa kwenye makaburi yao. Kwenye makaburi yao. Hakuna mtu anapenda kufia kwenye kaburi la dhambi. Toka humo. Sogea hapa nilipo nikuombee. Sogea hapa chini, wewe nyosha mkono, kuna moyo atakufanyia. Njoo tu. Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Leo ni siku maalum sana. Njoo hapa mbele. Sogea. Sogea. Nataka kuombea kwanza wale ambao wanataka kutoka kwenye makaburi ya dhambi kabla ya makaburi mengine ya magonjwa na vitu vingine. Hapa ni makaburi ya dhambi peke yake. Utolewe kwenye dhambi, Yesu akufufue na kukuhuisha na kukutoa kwenye maisha ya dhambi. Sogea hapa mbele. Sogea. Sogea. Asante Bwana.
Ameshinda kifo, ameshinda kifo,
Asante Bwana. Magonjwa na mambo mengine nitayaombea baada ya hapa.
ameshinda kifo na mauti.
Hapa kwanza nataka tu wale ambao wanataka kutoka kwenye kaburi la kutumikishwa na shetani katika dhambi. Leo ni siku ya ufufuo. Leo ni siku ya kufufuka. Mtu akiiacha neema na rehema hii atakuwa amepoteza kitu kikubwa sana. Leo ni siku ya nguvu ya ufufuo. Asante Bwana. Asante Yesu. Wewe ambaye umekuja hapa mbele, umekuja hapa mbele, fuatisha sala hii. Fuatisha sala hii. Uko hapa mbele, umekuja hapa mbele, fuatisha sala hii. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini kama malaika alivyosema, hayuko hapa, amefufuka katika wafu. Nami Bwana ninaamini leo ni siku yangu ya kufufuka. Leo ni siku yangu ya kutolewa kaburini, katika kaburi la dhambi, katika kaburi la dhambi. Bwana Yesu, nitoe katika kaburi la dhambi, niokoe, nisamehe, nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu, ninaamini, ninaamini siku hii ya leo nimetolewa kwenye kaburi la dhambi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami nimetoka, nitaonekana Galilaya, watanikuta Galilaya katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante Bwana uweza Mungu rehema kwa ajili ya watu hawa. Kama vile jinsi ambavyo Mungu wameamini katika nguvu zako za ufufuo zilizokutoa katika kaburi ukatoka katika wafu. Bwana uweza Mungu rehema, waangalie watu wameliamini neno lako. Bwana waokoe. Mungu, nguvu yako, nguvu yako ya kuwafanya watu kuzaliwa mara ya pili, kupewa uwezo wa kufanyika kwa watoto wa Mungu iwe juu yao sasa, wala wasivutwe tena na kutenda dhambi, lakini wakaonekane Galilaya katika upya wa uzima katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana. Mungu awabariki sana. Mmepokea kitu cha thamani sana sana katika maisha yenu, na kila kitu kinaenda kubadilika. Wahudumu na viongozi tunaweza tukahudumia na wakarudi kule walikokuwa wameketi. Rudini tu. Rudini tu. Sasa wote upo kaburini, umetiwa shimoni, jiwe liko juu yako, umejaribu kutoka humo, umeshindwa. Umefanya kila namna kutoka humo, umeshindwa. Uwezo wa kibinadamu umeshindikana, nguvu za kibinadamu zimeshindikana.
Msaada ambao umehitaji mahali pengine umeshindwa. Leo iko nguvu ya ufufuo. Leo iko nguvu ya ufufuo. Bwana atakwenda kulivingirisha hilo jiwe lililo kikwazo, hilo jiwe linalozuia hao walinzi ambao wanazuia usitoke katika hilo kaburi, usitoke katika hilo tatizo, usipokee uponyaji, usipokee uzima. Kwa nini? Kwa nini? Nani anazuia? Hao walinzi leo wanakwenda kushughulikiwa. Leo wanakwenda kushughulikiwa. Tetemeko litawapata, tetemeko litakuja juu yao. Lakini wewe sehemu yako, njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana, ni hakika ya kwamba nimetiwa kaburini, ni hakika nimetiwa kifungoni, maana yako mambo yaliyosimama katika maisha yangu, nimejaribu kutafuta msaada wa kila namna, imeshindikana. Lakini Yesu, leo nimefika mahali hapa, nimesikia habari zako, jinsi ambavyo wewe ulikuwa kaburini siku tatu, siku ya tatu ukatoka, siku ya tatu ukafufuka katika wafu. Mimi nami Bwana leo na iwe siku ya tatu, iwe siku yangu ya kufufuka, siku yangu ya kutoka katika wafu, siku yangu ya kupokea. Bwana, oh, nisaidie. Kuna nguvu ya Mungu itashuka hapa leo ya kukutoa katika shimo lolote, katika kaburi lolote, kwazo lolote lile, chochote kile, jiwe ambalo limesimama ili wewe usitoke humo. Walinzi waliokuzingira na wanakushikilia ukae katika matatizo yako hayo, leo wanaachia, leo hawawezi kupambana. Paza sauti yako, mwombe Bwana, omba, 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 omba. Mweleze Bwana, mweleze Bwana pale ulipotiwa, mweleze Bwana kaburi ulimofungiwa, kaburi ulimotiwa, wapi wamekuzika, wapi wamekuzika, wapi wamekuzika. Umezikwa kwenye magonjwa, umezikwa kwenye nini? Umezikwa kwenye laana, umezikwa kwenye nini? Umezikwa wapi? Umezikwa katika roho ya umaskini, huna kazi, huna shughuli ya kufanya. Umezikwa wapi? Ufahamu wako umezikwa, nafsi yako mzima mzima imechukuliwa, imezikwa mahali. Njoo mbele za Bwana, omba, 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 omba. Mwambie Bwana, nimelisikia neno hili nami nimeamini, nimeamini. Oh Bwana Yesu, nimeamini, nimeamini. Kama vile kulikuwa na uwezo na nguvu ya kukutoa wewe kaburini, leo mimi nami ninatoka kaburini. Leo mimi nami ninatoka kaburini Bwana. Kaburi lolote ambalo limekushikilia, na kuambia leo haliwezi kukushikilia. Leo hao walinzi hawawezi kukaa hapo, hawawezi, kwa jina la Yesu hawawezi. Wewe sehemu yako mshirikishe Bwana, mshirikishe Bwana. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Yeye anao uweza, anao uwezo wa kutoa, anao uwezo wa kutoa, anao uwezo wa kutoa, anao uwezo wa kutoa. Atakutoa kaburini leo, atakutoa shimoni, atakutoa shimoni. Hilo shimo la magonjwa, mateso, maumivu, mikosi, laana, hilo shimo, hilo shimo leo unatoka. Omba, omba kama mtu ambaye unahitaji msaada kutolewa kaburini. Omba kama mtu ambaye unahitaji msaada wa kutoka kaburini, kutoka ndani ya kaburi. Omba, omba. Mwambie Bwana, nitoe kaburini, nitoe kaburini. Wamenizika, wamenizika mzima mzima, wamenizika mzima mzima. Oh, wamenizika. Sina mafanikio, nimezikwa mzima mzima. Nimejitahidi kutafuta kazi, hakuna kazi. Nimezikwa mzima mzima. Nafsi yangu imezikwa, nafsi yangu imezikwa. Wewe Yesu, wamenizika, wamenizika. Hakuna mtu anayeniona, hakuna mtu anayeniona, wala kunisaidia, wala kunisaidia. Omba katika jina la Yesu. Bwana aweza. Watu hawa kuna vikao vingi vimefanyika juu yao, juu ya maisha yao, juu ya hatima yao, Juu ya yale ambayo yanaendelea sasa katika maisha yao. Viko vikao vingine vimefanyika tangu nyakati za mababu na mabibi zao, vikao ambavyo vimeendelea hata sasa, na wako walinzi, watu wametiwa katika mashimo, wametiwa makaburini, na kuna mawe mazito yenye miamba imewekwa juu ya makaburi yao, yamkini wasije wakatoka siku moja. Na tena wakawekwa na walinzi, wakawekwa na walinzi, wakayazunguka hayo makaburi, malinzi hao, mapepo, mizimu, ili kuwazingira watu hao wasitoke katika yale yanayowapata. Bwana Yesu, wewe ulikufa kwa ajili yetu, ulisulubiwa kwa ajili yetu, ukateseka kwa ajili yetu. Hayo yote yalikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wa watu wako, kanisa lako, na ndivyo ilivyo. Na leo Bwana tunakumbuka ufufuo wako, nguvu na uweza ambao ulidhihirika Kristo Yesu ukafufuka katika wafu. Ilikuwa ni kwa ajili ya watu wako, ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wetu. Na sasa Bwana, tuko mahali hapa, watu hawa wametiwa katika makaburi mbalimbali, watu hawa wamewekwa mawe mazito makubwa juu yao, watu wamewekewa walinzi. Lakini Mungu wa rehema, tunaliamini neno hili. Wewe Kristo Yesu, kwa uweza wako ulitoa uhai wako, kwa uweza wako Bwana ukautoa tena, ukituonyesha jinsi ambavyo hakuna neno gumu usiloliweza. Na watu hawa sasa wako hapa Bwana, kama ulivyokwenda katika kaburi lile la Lazaro, ukamwambia watu wale kwamba liondoweni jiwe. Lakini nakusihi Bwana uweza, kila namna ya jiwe ambalo liko juu ya watu hawa kwa ajili kinyume na hatima ya maisha yao, kinyume na hatima na makusudi yako ambayo Mungu wewe uliyakusudia kwa habari ya maisha yao, ninakusihi siku hii ya leo, siku hii ya leo, nani walioweka mawe juu ya makaburi yao? Nani waliotumbukiza watu hawa katika makaburi haya? Nani walioweka walinzi ili kuwalinda watu hao wasitoke katika makaburi hayo? Kwa jina lako Yesu Kristo na kwa mamlaka yako Bwana ambayo ulitangaza siku ile kwamba iko mamlaka juu mbinguni, iko na mamlaka chini duniani, na kwamba kuna uweza wako wa kutoa, tena uko uweza wako kutoa, na uweza wako Baba uko mahali hapa kwa ajili ya kutoa kila jiwe, wa kutoa watu wa makaburini, wa kuwatoa watu wawe huru, wa kuwatoa walinzi wao, ukaleta tetemeko hata walinzi wakawa wafu. Na kwa jina la Yesu na kwa mamlaka tulionayo sasa Bwana, tunaachilia uweza wako Mungu rehema mahala hapa. Watu hawa ambao wametiwa mashimoni, watu ambao wametiwa katika vifungo, watu wamefungiwa makaburini, kwa jina la Yesu, uweza wako na nguvu zako Baba za kuwatoa watu hao katika wafu, kuwatoa katika wafu, kuwatoa katika magonjwa, kuwatoa katika laana, kuwatoa katika matatizo mbalimbali, kwenye mateso, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaachilia uweza wako, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia mamlaka yako. Watu watolewe shimoni, watu watolewe makaburini. Toka, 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 toka kwenye kila aina ya makaburi, kwenye kila aina ya mateso, kila aina ya magonjwa, kila aina ya laana, kila aina ya laana, kwa jina la Yesu. Oh, mkono wako Bwana utembee mahali hapa, malaika wako, malaika wako, malaika wako wawatoe watu hao kwenye makaburi, malaika wako, malaika wako wavingirishe mawe, wavingirishe mawe, wavingirishe mawe, watolewe makaburini, watolewe makaburini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka yako, kwa uwezo wako, katika nguvu zako. Nani ninyi hamwezi kuwashikilia watu hao? Walinzi, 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 leo hamwezi kukaa mahali hapa. Moto wa Bwana unawaka mahali hapa, uwezo wa Bwana uko mahali hapa, uwezo kuokoa, uwezo kuponya, uwezo wake Bwana wa kuwafungua watu hao na kuwatoa chini ya ulinzi wote ule. Haijalishi ninyi mlikuja mahali hapa kwa maagano, mlikuja mahali hapa kwa laana, mlikuja mahali hapa kuwatesa watu hao. Bwana leo anasimama juu yenu, anasimama kinyume chenu. Hamwezi kukaa mahali hapa, hamwezi kukaa mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uweza wake Bwana uko mahali hapa, uweza wake Bwana uko mahali hapa. Wewe ambaye uko katika vifungo mbalimbali, uko katika mateso mbalimbali, pita hapa mbele, pita hapa mbele. Hao walinzi hawawezi kuendelea kusimama baada ya leo. Hilo jiwe lililowekwa juu yako ili kukukandamiza haliwezi tena kusimama, halitakaa hapo tena siku ya leo. Hilo kaburi litakutapika leo, litakutapika leo. Mtu wa namna hiyo vifungo yuko mahali hapa, unatembea katika vifungo, unatembea katika mateso, unatembea katika hali ya matatizo mbalimbali, unajijua. Usipoteze muda, pita hapa mbele haraka, pita hapa mbele haraka, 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 usipoteze muda. Pita haraka, pita haraka, pita haraka, fanya haraka. Hivi mtaelewa? Ninaposema haraka nina maana haraka.
Nikisema haraka ina maana haraka. Nina maana ya haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nani ninyi mmeweka makaburi juu ya watu hao? Nani ninyi? Mahala hapa leo hamwezi kusimama. Hamwezi kukaa. Hamwezi kukaa. Hamwezi kukaa. Hamwezi kukaa. Hamwezi kukaa. Maana kila mlichokiweka juu yao, kila shimo mlilotumbukiza, kila kaburi ambalo mmewatumbukiza watu hawa, leo Bwana anawatapika watu hawa, anawatapika watu hawa. Hamwezi kukaa humo, hawawezi kukaa humo leo, hawawezi kukaa humo leo. Walinzi, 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 shika huyo, shika huyo, rudisha hapa, rudisha hapa, rudisha hapa. Leo kuna nguvu mahali hapa. Nini walinzi, walinzi, kwa jina la Yesu. Mahali hapa leo hamwezi kukaa, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa. Mkono wa Bwana uko mahali hapa, mkono wa Bwana uko mahali hapa. Nani ninyi? Nani ninyi? Makaburi ya kila namna leo tunafungua hiyo makaburi. Leo tunafungua, tunafungua. Iko nguvu ya kufunua makaburi, iko nguvu ya kufunua makaburi. Kila kaburi liloko mahali hapa, ninyi ambao mmetiwa makaburini, nani wewe jiwe? Nani wewe jiwe? Nani wewe jiwe? Kwa jina la Yesu na kwa mamlaka, achia watu, achia, achia, achia. Walinzi, walinzi, mizimu, mizimu, mapepo mazimu, mizimu, mizimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia watu hawa. Mkono wa Bwana uko mahali hapa, kama jinsi ambavyo kuna uweza wa Bwana ulikuwa juu yake Kristo, akatoa uhai wake mwenyewe akautoa tena. Nani ninyi? Hamwezi kushindana na mkono wa Bwana, hamwezi kushindana na uweza wake Bwana, hamwezi kushindana na mamlaka yake Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aina ya kaburi, kila aina ya kaburi, kila aina ya jiwe, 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 mizimu, jiwe, mizimu, kwa jina la Yesu Kristo, uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Achia, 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 waachia watu hao, achia, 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 maana Bwana anafufua, anafufua, anafufua watu wale wanatoka makaburini leo, wanatoka makaburini leo, wanatoka makaburini leo, wanatoka makaburini leo, kwa jina la Yesu Kristo, wanatoka makaburini leo. Achia, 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 get out, achia, achia, watu wanatoka makaburini leo, achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo, achia, get out, get out, watu wale Bwana achia, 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 watu wale wanatoka, Bwana anawachia, achia, achia, kila kaburi, kila kaburi, kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia haraka, achilia, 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 watu wanatoka. Bwana anawafungua, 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 anawafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichozuia, kila jiwe, kila jiwe, kila jiwe, kwa jina la Yesu Kristo. Leo mkono wa Bwana uko mahali kufungua. Funguka, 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 kila kaburi, kila jiwe, kila kaburi, kila jiwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nani nini? Kila kaburi mlilomtia mtu huyu, kila kaburi mlilomtumbukiza, jiwe linaondolewa. Mkono wa Bwana kumtoa katika shimo hilo, kaburi hilo. Leo anatoka kaburini kwa jina la Yesu. Mateso yaliyosimama katika maisha yako, kwa jina la Yesu, kaburi, achia nafsi ya mtu huyu, achia, achia nafsi ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka. Funguka leo, unatoka kaburini. Bwana, Bwana, watoe watu hawa katika kila aina ya kaburi, katika kila aina ya kaburi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nani ninyi? Watu wanatoka kaburini leo. Moto juu yenu, moto, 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 kwa jina la Kristo. Waachie watu watoke kaburini, waachie watu hao, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uko mahali hapa. Kila aina ya jiwe, kila walinzi, na ninyi walinzi, mkono wa Bwana uharibu kazi zenu. Walinzi, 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 piga walinzi hawa, piga walinzi hawa, piga walinzi hawa, piga walinzi hawa kwa jina la Kristo. Na ninyi pepo, get out, achia, mwacheni mtu huyu, mwacheni mtu. Moto, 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 moto kwa jina la Kristo. Moto, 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 achia, mwacheni huyu. Moto, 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 walinzi, walinzi, moto wa Bwana uko juu yenu kwa jina la Yesu. Kila jiwe lililoko hapa tunaliondoa. Kila kaburi alimotiwa mtu huyu anaachiliwa leo kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo. Jiwe, jiwe, walinzi, nani ninyi? Kila kaburi tunaliharibu. Wache watu hao. Bwana amefufuka. Watu wanafufuka pamoja na Bwana leo, wanafufuka pamoja naye, wanafufuka pamoja naye. Kila jiwe, kila walinzi, kila mizimu, kwa jina la Yesu na kwa mamlaka. Kila jiwe, kila jiwe, na ninyi mwacheni haraka. Moto, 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 moto. Kila jiwe mmeweka hapa, kila shimo, kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu hizo kasi. Moto, moto, moto. Tunateketeza, tunabomoa, tunang'oa. Oh, Yesu alifufuka. Watu wale wanafufuliwa, watu wanatoka kaburini.
Wanatoka kaburini. Wanatoka kaburini kwa jina la Yesu Kristo. Kila jiwe lililowekwa hapa, kila kaburi lililote mtu huyu, walinzi mlioko mahali hapa, moto juu yenu, moto, achia. Asante Yesu. Watu hawa wahamishe na kutolewa makaburini, waende ukakutane na ndugu zao Galilaya kwa jina la Yesu. Chia, get out, nje, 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 haraka haraka, amwacheni kwa jina la Yesu. Walinzi, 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 hamuwezi kushindana na mkono wa Bwana, hamuwezi kushindana na mkono wa Bwana, hamuwezi kushindana na mkono wa Bwana. Walinzi, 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 nani wewe jiwe? Jiwe umekuwa kikwazo, jiwe kwa jina la Yesu. Moto, moto, teketeza kazi zenu. Tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu. Linabingirishwa jiwe hata pembeni. Walinzi au mnazuia kwamba mtu huyu, tetemeko limekuja juu yenu, tetemeko limekuja juu yenu, tetemeko limekuja juu yenu, tetemeko limekuja juu yenu kwa jina la Yesu. Achilia, achilia walinzi wa kila namna kwa mamlaka tulio nayo katika jina la Yesu. Achia utoa haraka. Kila mateso, kila nguvu za giza, kila mamlaka ya adui haiwezi kusimama kwa jina la Yesu. Nani shetani? Wakuu wa giza, wakuu wa anga, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana waweza, Mungu rehema, mkono wako uwe juu ya watu wako, uwe juu ya watu wako, hata wale ambao kupita mbele. Roho Mtakatifu na kusii moto wake kule kule waliko, wako waliozuiwa, wako waliozuiwa, walinzi wamezuiwa wasije hapa mbele, walinzi wamezuiwa wasije hapa mbele, huko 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 huko, mkono wenu unakuja juu yenu, mkono wa Bwana juu yenu, huko huko nyuma, huko huko mliko, huko huko unakufuatilia na kutazama na kufuatilia ya mahubiri, huko huko mliko, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uko juu yenu, uko juu ya walinzi. Nani wewe jiwe? Nani wewe jiwe? Tunalibingirisha hilo jiwe, tunaliondosha hilo jiwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka. Asante Bwana uweza, Mungu rehema, kwa sababu watu wako wamefufuka pamoja na wewe Kristo. Siku hii ya leo tumeuona mkono wako, tumeziona nguvu za ufufuo katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Sema hayupo hapa, amefufuka. Rudia tena, hayuko hapa, amefufuka. Mtamwona Galilaya kama alivyosema. Nendeni Galilaya kama alivyosema. Mtamwona Galilaya kama alivyosema. Oh, watatuona Galilaya. Mshangilie Bwana. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Mpe mkono jirani yako, mwambie tukutane Galilaya. Mgeukie mwingine, mwambie tukutane Galilaya. Tukutane Galilaya. Tukutane Galilaya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Yesu amefufuka. Yesu, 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 Yesu. Ah, sijaona watu wanaotaja Yesu. Yesu, Yesu, Yesu amefufuka mwanamke. Yesu amefufuka mwanaume. Na ndio maana sema Yesu kwa nguvu mpaka mashetani yote ya kule Yerusalemu yasikie, Pilato asikie, Herode asikie, wazee wasikie, wakuu wa makuhani wasikie. Yesu, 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 Yesu. Ah, sijaona watu wanasema Yesu, wanafanya namna Yesu, Yesu. Hawa bado jiwe lao halijatoka hawa. Unataka kuliondoa jiwe, taje Yesu leo. Mtaje Yesu leo. Amen. Huyo Yesu ambaye tunamtaja leo, lile jiwe lililo katika ndoa yako limeondolewa katika jina la Yesu.
Ile jiwe iliyo katika biashara yako limeondolewa katika jina la Yesu. Ile jiwe iliyo katika scholarship yako limeondolewa katika jina la Yesu. Ile jiwe lililokuwa limekaa tumboni upati mtoto limeondolewa katika jina la Yesu. Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana, asante. Ujumbe wa leo Bwana umesema kwamba hayuko hapa, amefufuka. Asante Bwana kwa ujumbe huu. Ni dhahiri kwamba kazi zetu ambazo Bwana zilikuwa zimekufa leo zimefufuka na Yesu. Ndoa zetu zimefufuka na Yesu. Kazi zetu zimefufuka na Yesu. Kila mahali Baba ambako kulikuwa kumekwama, kulikuwa kumewekwa jiwe juu yake, hilo jiwe limevingirishwa na malaika. Na Bwana asante kwa maana yeye ambaye Bwana alikuwa ameweka jiwe leo amepata kujua iko nguvu ya Yesu, kama alivyosema siku ya tatu nafufuka. Bwana Yesu umefufuka, Bwana Yesu umefufuka, umefufuka ndani yetu, umefufuka katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika maisha yetu, katika huduma zetu. Asante Bwana, maana Yesu, maana Yesu, maana Yesu. Kwa ufunuo Paulo, Paulo akasema si mauti, sio uzima, sio malaika, si chochote Bwana. Na sisi tunajua kabisa kwamba sio ukimwi, sio kansa, sio magonjwa namna yote, leo yameshindwa, leo yameshindwa, leo yameshindwa, leo yameshindwa, leo yameshindwa, yameshindwa katika jina la Yesu. Asante Baba, tunaporudi majumbani mwetu Bwana, tunakwenda kuviona vitu Bwana ambavyo vilikuwa vimefuka. Tunakwenda Baba Galilaya, tunakwenda Baba Galilaya, tunaenda kukuona huko Jehova, tunakwenda kukuona huko Jehova katika kazi zetu. Je, watoto wetu ambao walikuwa wasikii Bwana, kwa sababu tunakwenda Galilaya, wao waliofufuka Bwana, umefanya kitu juu yetu. Asante tunapoyaisha ibada ya Jehova. Asante Bwana, mwanzo wa kuisha kwa semina hii Jehova ndio mwanzo wa ibada zingine Bwana za neno lako la kweli, neno ambalo ni roho, neno ambalo ni uzima, linakwenda kufanyika mahali hapa. Asante kwa maana Bwana hutatupungukia wala hutatuacha Jehova. Kama tumeanza pamoja nawe Bwana, bado kumefika nawe, basi Baba tunaamini huko tunakokwenda Bwana yako mambo makubwa zaidi, tutaendelea kuyaona, tutaendelea kuyaona, tutaendelea kuyaona, tutaendelea kuyaona, tutaendelea kuyaona na tutaendelea kushangilia Jehova. Asante Bwana, tunapoondoka tunaondoka na waliofufuka pamoja nasi siku ya leo katika jina la Yesu, na wote useme amen.
Tuketi basi, itakuwa tunafikia mwisho wa ibada yetu hivi. Tumaliza hivyo ibada hii ya Pasaka, na Mungu ni mwema sana. Tutaendelea kufuatilia kama ilivyo katika Biblia mambo gani yale yaliendelea baada ya Yesu kuwa amefufuka. Tunaweza kuona jinsi ambavyo wanafunzi wake waliobaki ambao aliwaagiza kwamba waende na kuhubiri Injili. Waliachiwa kazi, kulikuwa na agizo kubwa ambalo waliachiwa hapo kwamba enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo alivyokuwa Yesu amewaaga kwamba hao walio wanafunzi wake, wakati yeye akiwa hayuko, wataendelea kuhubiri Injili na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Amen. Kwa hiyo wewe, ikiwa ni wewe ni mwanafunzi wa Yesu, ikiwa wewe umemwamini Yesu aliyefufuka msalabani, hakuna mtu ambaye anapaswa kumwamini Yesu na akakaa tu kama gogo ambalo limekatwa na halina kazi. Lakini ipo kazi ambayo Yesu alituachia. Lazima kila mmoja ajitie katika kazi.